Ebana, Diamond Platnumz awanunulia watoto wake mjengo. Napozungumza mjengo sio kwamba ni ofisi ama ni nini, ni nyumba kule South Africa ambako wanaishi watoto wake vipenzi kabisa Princess Tiffah na Prince Nillan. Huku kwa upande wa Zari akionyeshwa kufurahishwa kweli kweli na hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz, akijitapa kweli kweli kwamba bwana, tumenunuliwa mjengo. Alo, Diamond Platnumz jamani ameshaanza kuwekeza kwa watoto wake. Unakumbuka hata watoto wakijaga Bongo, Diamond Platnumz anajaribu kuwatembeza tembeza katika sehemu ambazo yeye ameinvest ikiwemo Wasafi Media pale. Kuna tetesi tetesi ni kama yani ile kitu pale anaweza akaachiwa Nillan ama pengine Tiffah, lakini unafahamu hata Diamond Platnumz aliulizwa kuhusiana na future ya watoto wake jinsi anavyoona bana, kuhusiana na mziki nini, lakini Diamond akasema anavyomuona Tiffah, yani hapendi kabisa kuimba, ila ni lazima atakuwa tu msimamizi wa mziki bana, wa shughuli za mziki hivi Wasafi nini, lebo hiyo itakuwa chini ya Tiffah kuelekea hiyo miaka mingine huko atakapokuwa mkubwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa nyota njema huonekana asubuhi. Watoto hawa tayari wamesharisishwa, na sio kurisishwa tu bali wameshanunuliwa mjengo kule South Africa. Unaweza kujiuliza kwamba hili jambo limekuwaje. Kuna posti ambazo zinaonekana zikitrend ama zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, ila ni posti ambayo ni siku za hivi karibuni, of course siku mbili tatu hivi ilipostiwa hiyo Snapchat kule kupitia Snapchat ikimuonyesha Tiffah pamoja na Nillan wakitoka kwenye moja ya mjengo ambao watu wakawa wanajiuliza kwamba mjengo ni wa wapi? Mbona kama watoto wanajidai hivyo, wanatoka kwenye ile nyumba wanaelekea kwenye gari, alafu caption imeandikwa home owners, yani wamiliki wa nyumba. Sasa unavyowatazama hao wamiliki wa nyumba wenyewe ni Tiffah pamoja na Nillan, unajiuliza kwamba watoto kuwa wamiliki wa nyumba imekuwaje? Sasa mara baada ya kutokea hiko, kama unavyofahamu wabongo wanaga nyabo dogo, likishatokea tu basi wanatafuta namna ya kulipeleka kwenye mkeka liweze kujadiliwa vizuri na tuweze kupata majibu vizuri. Kuna mdau mmoja akaitoa kule Snapchat akaipeleka kwenye Instagram kuposti pale bana, alafu ndipo Zari alipo comment na kusema tumenunuliwa nyumba. Ni kama ametoa jibu hivi ili watu wajue kwamba huo mjengo ama hiyo nyumba ni kweli wamenunuliwa na Diamond Platnumz. Kuna page fulani inaitwa Nillan Street. Ni page ambayo huwa inaposti mambo mambo, yani ni kama fan hivi wa Nillan. Anapostigi tu posti za Nillan, picha za Nillan na vituko vyote ambavyo vinaendelea kule South Africa kuhusu watoto, lakini ni maalum kabisa hii page kwa ajili ya Nillan. Sasa ndio ambayo iliweza kushare hii posti siku za hivi karibuni, akaandika kwamba Home Owners Associates, who else remember this house? Yes, it's still Ni and T house. Unaelewa? Yani aliandika hivyo, akamtagi pale Tiffah pamoja na Nillan, alafu kwenye hashtag akaandika road to million Nillans, akaweka pale ma hashtag kama yote. Kwa hiyo hapo ni kama ameandika Home Owners Associates, yani kwamba wamiliki wa nyumba hapo kama unavyowaona. Ni nani ambaye anakumbuka hii nyumba? Ameuliza hivyo, yani Nillan kwamba ni nani. Lakini kwenye upande wa comment huku Zari akaja aka comment akaandika tumenunuliwa nyumba. Tumenunuliwa nyumba. Kwa Zari ni kama anajitapa fulani hivi kwamba wamenunuliwa mjengo. Of course hii nyumba ni ile ambayo awali Diamond Platnumz aliwaachia kule South Africa. Of course ni nyumba ambayo ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya watoto kule South Africa. Kipindi kile Zari na watoto ndo walikuwa wakiishi kule. Hata mara baada ya Diamond Platnumz kuachana na Zari, Zari alivyoenda zake kule South Africa, ule mjengo ndo akawa anaishi kule na mambo mengine kama hayo. Lakini kukatokea sintofahamu hapa Diamond Platnumz alivyokuwa mbali na Zari. Zari alikuwa akiwaingiza wanaume wake kwenye ile nyumba. Sasa watu wakawa wanamsema sana Zari kwamba Zari, inakuwaje nyumba ya watoto unaingiza hao watu, yani nyumba ya Diamond Platnumz alafu kweli kabisa unaingiza hao wanaume mbele ya watoto, hapo ni kitu gani? Zari akakasirika, akanunua nyumba yake Pretoria kule, akawa anaidecorate vizuri. Tena kipindi kile alikuwa kwenye mahusiano sijui na King Bae yule, kama sio King Bae basi Ducky Stallion, kwa sababu kuna majina mengi mengi hapo, watu wengi wengi kati hapa wametoka, yani walikuwa kwenye mahusiano na Na Zari. Kwa akawa anatuonyesha Zari alivyokuwa anaikarabati nyumba ya Pretoria kule Pretoria South Africa kule ili aweze kuhama, na baadaye kweli waliweza kuhama. Watu wakasema ina maana Zari ndio umekasirika watu kukusema kwamba unaingiza wanaume kwenye nyumba ambayo unaishi na watoto, kwenye nyumba ya Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo, ndio akawachukua watoto wake. Sasa watu wakawa wanajiuliza ile nyumba sasa ndio imeuzwa ama ni nini? Jibu ndo tumekuja kulipata kwamba hapa ile nyumba bana waliachiwa ama ilinunuliwa kabisa. Yes, yani tuseme sio kwamba walipangisha tu pale, ni kwamba Diamond Platnumz alishanunua ile compound nzima na akaiandikisha kwa jina la Nillan pamoja na Tiffah. Kumbe ndio maana basi kipindi kile wajuaji wa mambo walikuwa wanamsema sana Zari kwamba nyumba ya watoto, nyumba ya Diamond unaofanyia mambo yako ya kipuzi, ndio maana akaamua kuhama. Na alivyohama kule ndo alikuwa huru kweli kweli, kwa sababu hapo sasa hamwezi kuongea nyumba yangu, mnaongea vitu gani, nimewachia nyumba yenu, unaona. Kwa hiyo hapa lilipotokea hivi watoto wamejitapa kwamba hiyo ni nyumba yao, na ni kweli ni ile ya South Africa waliokuwa wakiishi kipindi kile kabla ya hii nyumba ambayo tumekuwa tukiona nayo sasa hivi. Hiyo nyumba wanayoishi sasa hivi ni ya Zari. Of course hiyo ni ya Zari. Zari alikasirika, maneno yalikuwa mengi kweli kweli. Maanko anazidi kuwa wengi, watoto wanawachanganya, alafu hapo hapo nyumbani nini. Zari akaamua kuhama kuiacha nyumba. Kwa hiyo ndio walioenda kuitembelea na kujiita kwamba wao ni wamiliki wa nyumba, huku Zari akisema tumenunuliwa nyumba. Kwa ile nyumba bana, si kwamba walihama alafu akaiuza au whatever, ama wakarudisha pango kama walipanga. Hapana, ni kwamba ilinunuliwa tayari, Diamond Platnumz amenunua. Ndio maana Zari anasema tumenunuliwa. Ina maana umenunuliwa na nani? Ni Diamond, lakini iko chini ya umiliki wa watoto. Kwa nyumba sio ya Diamond tena hiyo. Hiyo ni nyumba ya Tiffah pamoja na Nillan, ni vipenzi kabisa vya Diamond Platnumz, unaona. Sasa huyu alicomment hapa akasema mmenunuliwa nyumba na nani? Unaona. Akamjibu na baba yao, na ilinunuliwa toka mwaka 2016. Vipi mwenzetu ndo umejiunga Insta nini? Lakini mwingine alicomment akasema this house is full of beautiful memories. Mwingine akaandika home owners. Mwingine anasema Tiffah anajaribu kunyoosha miguu. Lakini mwingine akasema jamani, Nillan ndo anatembea kama Diamond kabisa. Ni hapo kuna mwendo fulani hivyo kibisho ambao na Nillan anatembea, watu wanasema kwamba anatembea kama baba yake. Lakini mwingine akasema miguu mironjo kama baba yao. Mwingine alicomment hapa akasema wakaweka makopa kama yote, kwamba jamani, watoto wadogo kama hawa wanamiliki nyumba. Kwa hiyo nyumba ile ya South Africa jamani ni ya Tiffah pamoja na Nillan. Ni ya Tiffah pamoja na Nillan. Mwingine akasema mbona nyumba ya zamani sana, walitimuliwa, naona wamerudi tena. Hapana jamani, hawajarudi, ni kwamba tu walienda kuisabahi ama kuangalia mazingira yakoje yakoje, ili kama wanataka kusafisha kuwekaweka mambo sawa, lakini ni kwamba ipo. Mwingine alicomment akasema mwanamke mwenye akili zake timamu, sio mnadandia dandia kuzaa bila mpangilio, ila ti hizo mbwembwe kweli ni Mtanzania. Mwingine alicomment akasema yes, kitambo sana watoto wa Mondo wanaenjoy nyumba yao, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini mwingine akasema watoto bondi waache wapewe. Mwingine alicomment akasema Tiffah anatembea kama baba yake. Mwingine alicomment akasema bado ya da nayo wanayo ya South na Tanzania, yani kwamba hata huku Bongo pia wana mjengo. Sasa sijui ni mjengo gani. Mwingine alicomment akasema safi, faida ya kuwa na kizazi hiyo, wengine walitoa sana mimba sasa hivi wanajuta. Kwa hiyo Tiffah na Nillan jamani wanamiliki mjengo. Je, watoto wako wewe umewamilikisha vitu gani mpaka sasa? Achilia komenti yako juu ya hili ambalo limekuwa likiendelea kwa siku za hivi karibuni. Hii ni Marjo.